Golikipa namba 1 wa klabu ya soka ya Yanga Afrika, namzungumzia pia Djigui Diarra, ndiye golikipa ambaye sasa hivi anatazamwa sana pia katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, lakini vile vile pia anatazamwa kwamba huenda akafanya makubwa sana katika michuano ya AFCON ambayo inaanza Januari hii hapa kule nchini Kameruni. Sasa amekwenda kuhiji bwana, ni moja kati ya kitu nasema kwamba ni sala moja hivi muhimu sana ambayo kiukweli amekamilisha, nasema kwamba ibada ya Arafa inaitwa hivyo, umeelewa vizuri eh? Na hii hufanywa pia na baadhi ya watu ambao mara nyingi wamekwenda kule. Unajua kumekuwa na changamoto moja hivi ambayo ni ya Uviko 19 ama corona ambayo ilisababisha pia shughuli mbalimbali kuahirishwa, lakini vile vile pia baada ya kuruhusiwa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ni nguzo muhimu sana, lakini ukitazama hapo sasa hivi utaona namna ambavyo Djigui ameshamaliza hilo mapema akiwa amevaa barakoa yake safi. Taratibu zote za Uviko 19, tahadhari zote zinazingatiwa katika hilo ambalo analifanya. Djigui baada ya kwenda, sababu ni mashindano makubwa ambayo pia yatachukua muda mrefu takribani, kwa hivyo ikawawia mabosi wa klabu ya soka ya Young Africans kufanya uamuzi wa kwenda kumsajili mchezaji kama mbadala wake, wakampa nafasi Msheri, ambapo baada ya kupewa nafasi akaonyesha uwezo siku ya kwanza. Watu wakaanza kufikiria kwamba itakuwaje kwa golikipa Diarra Djigui akija, na bwana mdogo pia wakati atakuwa amesha yuko kwenye peak kubwa, yupo kwenye mwendelezo mzuri sana ndani ya klabu ya soka Yanga. Sasa hivi ni mapinduzi, lakini Diarra ameweza kuweka picha akiwa amevaa nguo nyeupe kabisa, ndio taratibu wa kwenda katika ibada hiyo, umeelewa vizuri eh? Kwa hivyo kama unaangalia hiyo picha sasa hivi hapo kupitia HTM TV utakuwa unaangalia namna ambavyo jamaa alikwenda kuhiji na akakamilisha taratibu zote na yuko tayari kwa ajili ya hiyo michuano. Anawakilisha taifa la Mali, na nikueleze tu katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao watashiriki michuano ya AFCON, basi utamzungumzia pia golikipa huyu wa Young Africans mpaka sasa hivi akiwa na clean sheet kadhaa, maanake hajaruhusu wavu wake kuguswa akiwa anawatumikia wananchi bwana. Asante sana kwa muda wako, endelea kuwa na sisi muda wote, utazipata nyingine muhimu bora sana, lakini endelea kuitazama hiyo video sasa hivi ama hiyo picha ambayo sasa hivi watu wengi wanaitazama kwamba Djigui ni mtu ambaye huwa anamtanguliza Mungu katika kila jambo lake ambalo alifanya.